Lazima ukae kwenye ndoa, lazima upate mtu aliye sahihi.
You must stay in marriage. You must get a right person.
Kuna jini kama nyoka naliona kwenye tumbo la mtu linahusika na kumfunga mahusiano, linaondoka sasa hivi.
There is a demon like a snake. I see in somebody's womb, and this demon is binding her relationship status.
Mlete.
Bring her here.
Namuona mtu watatu amefungwa,
I see that person who is bound.
amefungwa.
Is bound.
Kuna harufu naiona isiyo ya kawaida, akiwa anaomba huwa inatokea hii harufu, kwa sababu amefungwa asiolewe.
There is a smell that I see. Whenever she is praying, this smell comes.
Harufu, harufu kwa jina la Yesu Kristo.
Because she's bound not to be married. Smells.
Roho ya kukataliwa inayojimanifest kupitia harufu ya kipepo, come out in the mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ. The spirit of rejection that is manifesting like smell, foul smell.
Right now, right now, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka, haraka,
Hurry. Hurry.
msaidie, msaidie, mlete hapa, mlete wenye upako hapa,
Bring her here. Bring her here.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Namuona mtu amefungwa
I see a person who is bound.
ni miezi 6 sasa, siku zake hazieleweki.
And these are 6 months. She's not having a peace.
Unafunguliwa mahali ulipo, siku zako zitarudi, za wadada, za wamama zitarudi kwa jina la Yesu Kristo.
You are being delivered where you are. And your days are going to come back. In the name of Jesus Christ.
Nguvu ya giza iliyofanya agano, iliyofanya agano hiyo ambayo jini mahaba anayetaka usiolewe, aliyekuja kwenye ndoto, huyo malkia wa kuzimu katika jina la Yesu Kristo, aliyemleta huyo mfalme wa kipepo, mfalme wa kipepo
The power of darkness that has covenanted. Spiritual husband that wants you not to be married, that came in the dream, that queen of hell that has brought that such fire.
Mashita pakata maina pakato kanta baba baba